Kwa mwitikio, vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko hapa, na tatizo au changamoto yote tuliopata leo ulikuwa ni asubuhi majira ya saa 3. Kama mnavyoona collapse kwa jengo. Jengo hili limecollapse kwa sababu mbalimbali ambazo ni mapema sana kuzitaja kwa sasa hivi. Kimsingi swali lako nataka kujua idadi ya watu ambao tumefanya. Nashukuru kwa swali zuri. Leo mpaka sasa hivi tumeshaokoa watu 51 mpaka muda huu, na bado zoezi kama unavyoona linaendelea, na tuna imani tutakamilisha zoezi kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Na unawaambia nini sasa wafanyabiashara katika eneo hili, lakini pia wananchi kwa ujumla?
Kimsingi kwa taaluma ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, huwa tunafanya mazoezi na kaguzi mbalimbali. Jengo hili kama unavyoiona structure yake, jengo hili kitaalamu kizima moto limecollapse. Tunaposema kucollapse, ni jengo kucollapse kwa jengo kuna sababu nyingi, ikiwemo inaweza kuwa landslide, inaweza kuwa mudslide, inaweza kuwa natural disasters, inaweza kuwa corrosion, inaweza kuwa ni nyingi kwa kweli. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kwa haraka haraka kwa taaluma yetu tunaona jengo hili limekuwa na tatizo la load, overloading. Yani kumekuwa placed na mizigo ambayo ni mingi kiasi kwamba capacity ya jengo imeshindwa kuimudu na jengo kupelekea kucollapse. Na tunasema hivyo kwa sababu kitaaluma unaliona lile jengo limecollapse kwa collapse tunaita ni V-shape. Ni V-shape, ile sio pancake, ile ni V-shape. Sasa kama ni V-shape, mara nyingi kunakuwa na support structure upande huu mwingine, inaonyesha kwamba ile jengo lilielemewa. Lakini ingekuwa kama ni earthquake au ni vitu vingine, mara nyingi ghorofa zote tano zingelaliana, ambayo tunaita pancake collapse void. Sasa kwa hii tatizo lilitokea ni hilo. Lakini all in all, kazi inaendelea vizuri, maokozi yanaendelea vizuri. Leo hakuna kuzima moto. Kazi inaenda vizuri. Tunashukuru sana sana Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu amefika, mkuu wa mkoa, vyombo vya ulinzi na usalama, waziri wetu naye amefika hapo, ametutia moyo sana. Na kama mnavyoona mpaka sasa hivi hali imekuwa ni shwari na zoezi linaendelea vizuri. Tuna imani inshallah tutafikia mwisho mzuri.
Labda kuna changamoto zozote ambazo umepata katika zoezi hili la uokoaji?
Changamoto mpaka sasa hivi siwezi kusema hazipo, zipo ni ndogo ndogo tu, ni vitendea kazi vidogo vidogo, lakini tunapata support sana kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama na watu binafsi binafsi. Tunashukuru mpaka wenzetu wa TRA kama mnaona wamekuja, mashirika ya binafsi wanaleta vyakula, wanaleta maji, yani mwitikio umekuwa ni wa hali ya juu sana kiasi kwamba we don't feel that gap ya kwamba kuna kitu fulani ambacho sicho. Support ni kubwa sana, na katika hao majeruhi wote waliotolewa hapa wamepelekwa kwenye vituo vya afya ikiwepo hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili pale, kwa mujibu wa trending unavyoona hapo wamesharashwa watu 28, na vile vile wengine wamepelekwa hospitali ya Amana na wengine wamepelekwa polisi barracks. Lakini so far siwezi kusema ni wangapi wamepoteza maisha kwa sababu sidhani kama tuko sisi tuko kwenye eneo hilo haswa. Nadhani ukifika kwenye hospitali unaweza kusema ni wangapi. Sisi tumewatoa wote ni casualties na most of them walikuwa ni unconscious. Sasa mtu anaweza kawa amezimia ukatangaza amepoteza maisha ikawa sio. Is unethical. Asante sana.
Pengine baada ya kutokea tukio hili na umezungumza kuhusiana na jengo, inatoa highlight kwa majengo mengine ambayo yako hapa kufanyiwa renovation.
Sio renovation tu. Sio renovation tu, ni kwamba kuwe na testing. Kama jengo limejengwa structure yake ni residential, basi liwe hivyo. Lakini jengo hili sidhani kama lilikuwa na makusudi ya kuwa godown. Kwa hiyo ile original construction of the building inatakiwa izingatiwe, na if wanaamua kuchange matumizi ya jengo husika, basi ni vizuri wakaita wataalamu wa husika au mainjinia wakafanya kitu kinaitwa load testing, ijulikane hili jengo linaweza kubeba capacity gani. Ukiangalia jengo ni chakavu, mpaka unaangalia debris zake ni almost dusty. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha kujifunza vile vile.